Huku?
Tumetumia Google Map.
Oh. Ndio maana mmewasili kwa haraka.
You guys. Na hizo mabagi mtaletewa nani?
Kaka.
Niambie.
Poa kaka, vipi?
Ndio kuingia sasa.
Ndio kuwasili eh? Habari zenu jamani?
Salama kabisa.
Ah, karibuni sana.
Ah, ndugu zangu, kama nilivyokuwa nimewaambia, huyu ni kazini yangu na yeye ndo mwenyeji wetu wa huku kijijini. So inabidi tuwe watulivu, tufike nyumbani atuonyeshe mazingira, tufanye kile kilichotuleta huku.
Are we good?
Are we good? Naomba tuondoke.
Rose. Naangalia nini sasa? Hebu twende huko. Twende.
Guy, kwani bado tunaendelea kwenda kupanda hii mlima?
Wewe endelea kuzungumzia mlima, sisi tunaimaliza.
Seriously?
Guys, hakuna falasioni hapa.
Ali, kuwa kama mtu mzima basi. Halafu huku isitoshe tumefika kwa wenyewe. Hebu makinika.
Sawa.
Wewe. Wafanya nini hapa? Si nimekocha kule. Na umefikaje fikaje hapa?
Umenizoea sana. Mbona unaniuliza maswali?
Ah. Kumbe ndio unanifanya hapo kwa wenzangu wanaona mimi sipo sawa.
Alafu Rose simuone. Sasa anafanya nini kule?
Sijui ni kwa nini mlichagua kuja huku. Lakini kama hilo ndo wazo.
Werezi!
Jamani, karibuni sana. Hapa ndo nyumbani. Kakangu Alfa aliniambia kuwa mtakuja na kwa kweli mmekuja. Na pia mimi nimewapokea kwa moyo mkunjufu. Jisikieni huru. Karibuni ndani basi mpumzike, maana najua mlipo mmechoka. Weka mabegi mpumzike, tuangalie ratiba itakayofuata. Karibuni.
Yes. Alpha, I tell you, analysis zetu zilikuwa correct.
Kweli? Hebu acha nizione.
Come on guys. Kutoka nyinyi wawili mwingie hapa. All your topic depends on apps.
Nilijua tu mimi.
Wale napi ukimwi katibu dawa za kienyeji.
Ali, kumbuka nilikwambia tokea tumefika kijijini. Kuwa kama mtu mzima basi.
Sawa.
Silikwambia?
What's the problem? Stop following me. So achana na mimi nifanye kazi zangu kwa amani. Wewe vipi wewe?
Najua hujui ni kwa nini nakufuatilia.
Na sitaki kujua. Achana na mimi. Nimekuambia achana na mimi wewe.
Jamani, naona usiku umeingia. Hivi sasa ni muda wa kulala. Wanawake watalala huku na wanaume tutalala hapa.
Hapana. Tulikuja sote. Na tunalala mahali pamoja sote.
Guys, kama nilivyowaambia, he's my cousin. So tuko safe jamaa.
Na pia huku ni kijijini. Heshima inathaminiwa kuliko kitu chochote kile. Hivyo basi, naomba tudumishe heshima.
Sawa. Oye, wanafunzi wenzangu. Nenda tukalale basi. Muda ndio hii. Oye, wasichana huko. Mharakishe. Kuna nini?
Ni moto.
Ah,
Jamani, ningeomba tusonge karibu kiasi.
Come on guys. Food checked.
Yaani wewe chenye fikiria ni ile tumbo lako tu kuliko tai kazi tunaoifanya hapa.
Usiniambie tunaenda shinda njaa kwa msituni.
Nadhani hapa tulipo tuko kamili.
Hapana. Ghost Lake ni wapi? Aisha. Aisha.
Nadhani tuko pamoja.
Vizuri. Siku ya leo ndo siku ambayo tulikuwa tunaenda kuingia katika ule msitu. Na msitu ule si msitu hivi hivi. Msitu ule una taratibu zake zinazohitaji kufuatwa. Tunapotoka hapa sasa hivi tutaelekea kwa mzee wa mtaa. Mzee wa mtaa atatupatia maelezo zaidi kuhusu ule msitu na wasia atakaokuwa nao. Naomba tudumishe heshima.
Are we good?
We are good.
Okay, let's go.
Wewe nilikwambiaje? Si nilikwambia sikufuatiliwa wewe. Wewe vipi wewe lakini?
Sio kwamba nakufuatilia kwa mabaya.
Kwa mazuri gani unanifuatilia? Achana na mimi, sitaki. Sitaki kufuatiliwa. Wewe vipi wewe?
Rose.